Msanii wa kike kutoka Tanzania anayejulikana kwa Pipi Jojo ameingia kwenye headlines. Hii ni baada ya kusainiwa rasmi kwenye lebo ya The African Princess, lebo inayomilikiwa na star wa muziki Nandy. Hatua hii inakuja muda mfupi baada ya Pipi Jojo kuondoka kwenye lebo ya Influencer inayohusishwa na tajiri Chief Goodlive, na hadi sasa hakuna sababu kamili iliyotolewa kuhusu kuondoka kwake kwenye lebo hiyo ya zamani, jambo ambalo limeacha mashabiki wengi na maswali bila hata majibu.
Baby, usije niacha mi. Look at me, I'm your melanin. Dance, fiesta, fiesta. Twende dance, fiesta, fiesta. Rumba, chakacha, chakacha, eh.
Lakini hata hivyo, baada ya kusaini kwake kwenye The African Princess, tayari Pipi Jojo ameanza kazi kwa kasi na aliweza kuachilia ngoma mpya akionyesha mwanzo mpya katika safari yake ya mziki.
Ng'ang'ana, mimi nikipenda wanang'ang'ana, nakuwaga king'ang'a.
Turudi 254 Kenya, ambapo msanii kutoka Kenya, namzungumzia Echo 254, naye amechipuka upya zaidi kuachia ngoma yake mpya inayojulikana kwa jina la Kapuni muda mfupi baada ya kibao kikali kwa jina la No Complain. Hii inakuja baada ya kipindi kigumu kilichohusisha sitofahamu na hata mgogoro kati yake na management ya Kubwa Studios, lebo ambayo ilikuwa ikimiliki Echo 254 wakati wa zamani.
Kosa la kwanza alini log out kwa account, alini block. Umeona, hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ni ile alivyosema hawezi kutuomba msamaha. Kosa la tatu alivyomfukuza meneja nyumbani akamfungia nje na hataki kuongea na mimi. Kosa la nne ni kukataa yale ambayo mimi nimemwambia tumeelewana kwamba nipatie line, alafu baadaye ananikatalia, ananionyesha kwamba hakuna mali mtanifanya, hakuna kitu mtanifanya. Umeona? Hayo ni makosa ambayo mimi mwenyewe anajua nilikuwa naongea na hasira, nimekasirika, nimechukia. Na kosa jingine ile kwamba ananiambia leo tutamalizana hii shughuli, alafu baadaye anaongea na meneja, yeye ulisoma hii contract. Yaani madharau fulani alikuwa anaongea ambayo sikuyafurahia. So hayo mimi niliyachukua makosa, so nikajua akitaka akuje aongee na mimi. Akiongea na mimi, mimi hasira zangu zishuke. Hasira zangu zikishuka, nimwambie bro, mimi nimekuelewa, fanya hivi, fanya kazi. Nimemsubiri Echo hiyo muda wote.
Hii ni ishara kuwa mvutano huo sasa umemalizika, na kwa sasa Echo 254 aidha anajisimamia mwenyewe ama pia atapata management mpya. Na kati ya changamoto kubwa ambazo zilikuwa zikimkumba msanii Echo 254 ni mitandao yake ya kijamii iliyokuwa imezuiliwa na usimamizi wa Kubwa Studios, ila kupitia maridhiano hayo sasa mitandao yake ya kijamii alirudishiwa kwa uzuri na anamiliki mwenyewe mitandao ya kijamii.
Najua bro nilikosea. Yaani au makosa yote ambayo umeyasema mimi nakiri kabisa kwa nilikosea, cause nilifaa kukufuata tuongee. Hicho najua na nakiri kabisa kwa mimi kuna vitu nilikosea. Nitakachosema, nitakachoomba ni unisamehe tu vyote vile ambavyo nilifanya.
Na hii pia ni hatua inayompa uhuru zaidi katika kazi zake za muziki.
Sana shamba.
Tukisalia papa hapa pwani ni kwamba kundi la vijana linaendelea kufanya vizuri kwenye game, ambapo msanii Pelzi ameachilia rasmi music video ya ngoma yake mpya inayoitwa Nani. Ngoma aliweza kumshirikisha Kamanda Pedeshe, mmoja ya wanachama wa kundi la Makamanda, kundi linalozidi kupata umaarufu kwa kasi katika ukanda wa pwani.
Sione sitakuongea msela na kuzoom. Walitaka kuntumia ndo ajisaidie. Walitaka kuntumia ndo ajisaidie.
Na mwisho kabisa, yani tukitamatisha, ni kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia Matonya,
Chonga sana, eti baireti sipati tena. Na kuongea uzushi bwana, kwa kuona mambo yetu yananyoka. Hata kiss na sipati, oh mama, baby. Hata kiss na sipati, oh mama, baby.
Usichokijua ni kwamba msanii huyu huenda jela za Kenya zikamuhusu.
Baby, hata kiss na hug sipati.
Unashangaa? Basi iko hivi. Mnamo mwaka jana katika shamra shamra za kuvuka mwaka, msanii huyu Matonya inadaiwa alijinyakulia kipusa Mkenya katika eneo la Mombasa. Sasa katika shughuli za kujiburudisha, Matonya alitekeleza kimantiki, japo mwenyewe hajalizungumzia hili, ila mahakama ya Shanzu inasema kwamba Matonya alihusishwa na kesi ya ubakaji. Na hivi tunavyoongea, Matonya ako rumande akisubiria wasamaria wema wamtoe kwa bondi. So hayo ni kati ya yote yaliweza kutokea na hivi ndivyo kunaendaga, lakini swali linakuja kwako wewe shabiki wa hashtag ya leo. Je, ni kwa nini wasanii wakubwa wanahusishwa na visa vya utovu wa nidhamu?
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.